Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Asante Harriet. Ni kweli mimi nimeanza kazi Muhimbili Oktoba tarehe 2 mwaka 2022. Na labda niseme hili tu kabla sijaingia Muhimbili, nilikuta mambo mengi tu ambayo yalikuwa tayari yamekwisha anza Muhimbili. Kwa hiyo mimi baada ya kuchukua kijiti ni kuendeleza tu yale yalokuwepo na kuongeza moja mawili. Kwa ukiniuliza maendeleo naweza kusema nini kuhusu Muhimbili? Kwamba moja, tumeweza kurudisha, sio kurudisha, lakini kuzidisha imani kwa wananchi kuja kwenye hospitali yetu ya taifa. Kwa sababu labda kwa taarifa yako tu, hii ndio hospitali kubwa kuliko zote kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki huu. Na ninapoongelea Afrika Mashariki unaongelea nchi karibu 7 hapa. Nikisema kubwa, sio kubwa tu kwa saizi ya vitanda. Hapa tuna vitanda 1500, Mloganzila tuna vitanda 700. Kwa ukichukulia jumla unaongelea hospitali yenye vitanda 2200. Sasa sio kubwa tu kwa saizi ya vitanda, hapana. Nafikiri wote mnafahamu, ukitaka mtaalamu wa aina yote, Muhimbili ndio yenye wataalamu zaidi ya 80% ya waliokuwepo nje, wale bobezi naongelea. Ukiacha speciality kama za moyo ambao zina hospitali maalum ya Jakaya Kikwete, lakini ukizungumzia hayo mengine yote, kwa nafikiri hilo ni moja kwanza kubwa tunaweza tukajivunia kwamba ukubwa wa hospitali unatokana na
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
vitu mnavyovifanya. Wote tunajua maendeleo makubwa yaliyotokea kwenye nchi yetu miaka ya karibuni hii, miaka mitatu minne, kwa uwekezaji mkubwa sana uliofanywa na awamu ya 6 kwenye tunaita primary health care, yani huko kwenye dispensary, vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za mikoa, hizi RRH. Kwa hiyo sisi kama management, kwanza kitu cha kwanza ilikuwa kama huko chini kuna uwekezaji, sasa lazima sisi tuanze kubuni vitu ambavyo havifanywi huko chini, na nafikiri wote ni mashahidi. Tunapandikiza figo kwa njia tofauti kabisa. Dona yule anayetoa figo hawezi kukaa hospitali zaidi ya masaa 48 kwa sababu tunatumia matundu madogo, kitu ambacho nyuma tulikuwa tukifanye. Tunapandikiza ulotu, tunapandikiza vifaa vya kusikilizia. Tumeingia kwenye plastic surgery kama mnavyofahamu, tumefanya wagonjwa karibu 200 operation za tumbo, either kumwekea puto au kulipunguza tumbo kwa kufanya gastric sleeve, kwa watu wenye uzito mkubwa, kwenye watu wenye kisukari, kwa sababu ni sehemu ya matibabu ya wagonjwa wa kisukari. Nafikiri unalifahamu, ulikuwepo. Tumeweza kufanya operation kubwa kwa mwalimu mmoja kutoka mikoa ya kaskazini ambaye alipofuka kwa sababu ya uvimbe mkubwa kichwani, na tukaweza kuutoa ule uvimbe kupitia pua, kwa hiyo hana alama yoyote, na nafikiri ulikuwepo. Masaa machache baada ya upasuaji alianza kuona. Na karibuni kabisa hizi wiki mbili zilizopita, nafikiri mmesikia kwenye vyombo vya habari, watoto zaidi ya 21 waliokuwa na jinsia tata tumeweza kurekebisha maungo yao, na siku mbili tatu zilizopita tu tumeweza kuja na upandikizaji mpya kwa watu wenye vipara.
Kwa hiyo nikijaribu kutizama nyuma huu mwaka mmoja, mbali ya upasuaji, tukija kutizama, nafikiri wote mnaona usafi wa hospitali yetu ulivyo sasa hivi. Tumejaribu kuondoa kwa nguvu kubwa kabisa kwamba wewe Harriet unanifahamu mimi, unataka kuja Muhimbili unaulizia Janabi kama yupo ili unisaidie. Hapana, hicho kitu management nani, unataka kwenda Muhimbili, nenda Muhimbili. Mfumo upo ndo utakao kuhudumia, sio kwa sababu unamfahamu Dr. John, namfahamu Dr. Janabi. Ni kitu ambacho kusema kweli hilo tunajivunia sana. Najua bado kuna hiccup hapa na pale, lakini huku tunakoelekea kuzuri zaidi. Tulianzisha mfumo wa parking, nafikiri mmeuona. Sasa hatukuanzisha sisi mfumo wa parking kwa sababu ya kupata mapato, hapana, hilo halikuwa dhumuni letu. Tulifanya tafiti nilipoingia hapa, Muhimbili yanaingia magari 5,000 kwa siku kihesabu. Humu ndani kwenye wakati wowote kulikuwa na magari karibu 1,000. Sisi parking zetu ziko 240. Lakini kitu tulichokuja kugundua ni kwamba watu wanapaki magari hapa, alafu wanaenda kupanda mwendo kasi, wanakwenda mjini. Kwa sababu humu ndani kuna usalama, una askari wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, una hospitali ya Muhimbili, una askari wa Moi, una askari wa Muhas. Sasa unatuachia sisi hiyo burden, wafanyakazi wakija, wagonjwa wakija, wanahangaika nusu saa, saa nzima kutafuta parking. Na vile vile unaongeza pollution humu ndani, uchafuzi wa hewa. Najua magari yana emit carbon monoxide. Kwa limeweza kutusaidia sana, tumeona nani upungufu mkubwa. Ungekuja miezi michache iliyopita, ilikuwa ukioda Uber hapa au Bolt, ni nusu dakika tu anakuambia nipo. Sasa huyo katokea wapi? Kuko ndani humo kuna kituo cha Uber na Bolt. Kwa hayo ni baadhi ya mafanikio, mbali na vitu vikubwa zaidi tulivyovifanya. Nafikiri wote mnaweza kupita hapo mortuary. Tumenunua vifaa vipya kabisa, kuna cabin 99 mpya kabisa za kuhifadhia miili ya watu. Ukitoka hapa nje tumenunua vifaa vipya kabisa vya upandikizaji wale watu ambao wanashindwa kupata ujauzito na maboresho mengine mengi nafikiri mnaoyaona. Lakini kubwa zaidi ambalo mtaliona ni tumeanza feasibility study. Kama unavyojua hospitali yetu hii tutaanza kuibomoa kwa awamu kuanzia mwakani. Kwa hilo nalo ni endeleo kubwa sana nikitizama tumeweza kufanikisha hizo nani zote ili weza kufanikisha ujenzi wa.
Samahani, sijasikia vizuri, utaanza kuji?
Tumeanza feasibility study kwa sababu hiyo hospitali inabomolewa, lakini tutaibomoa kwa awamu ili kuweza kuja na hospitali mpya zaidi ya kisasa zaidi tukishirikiana na wenzetu wa Korea.
Ndio. Okay.
Na wale mliopita pita Muhimbili siku za mbili hizi mlikuwa mnaona wataalamu wetu pamoja na wenzetu wa Korea wakizunguka huko. Na awamu ya kwanza sasa hivi tumesha confirm kwamba tutaanza kubomoa upande ambao kuko nursing hostels na hizi nani, ili tuweze kupisha ujenzi uanze, ili tuanze taratibu kuhamisha wagonjwa waliokuwa Mwaisela na Kibasila kuja kuhamia kwenye jengo jipya. Na Mungu akipenda, in 4 years time tutakuwa na a brand new hospital.
Ina maana kwamba wengine itabidi waende hospitali nyingine kwanza ama tuko humu humu ndani?
Hapana, ni humu humu ndani.
Humu ndani.
Ndio maana unajengwa kwa awamu.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.